Mimi naitwa Amer Haji Amer kutoka SUMAIT University Zanzibar. Niko katika maonyesho haya ya 13 ya TCU na leo ni siku yake ya mwisho, siku ya nne. Na kwa bahati SUMAIT University ilichaguliwa na TCU kutoa salamu na maelekezo kwa niaba ya vyuo vyote vya ndani pamoja na taasisi za elimu ya juu. Mbali na kuwashukuru TCU kwa maandalizi mazuri mwaka huu inaonekana maandalizi mazuri zaidi ya maonyesho haya, lakini vile vile kwa niaba ya vyuo na vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu nchini tumetoa mapendekezo mbalimbali kwa lengo la kuboresha maonyesho yajayo. Na miongoni mwa mapendekezo ambayo tumetoa ni kwamba kwanza kuna haja ya kubadilisha sehemu ya kufanyia maonyesho yenyewe. Imezoeleka karibu maonyesho yote haya, leo ni maonyesho ya 13, karibu maonyesho yote kufanyikia Dar es Salaam. Na Dar es Salaam ni sehemu ndogo ukilinganisha na nchi yetu hii. Kwa hiyo inaonekana kwamba wadau wengi hawapati nafasi hii ya kutembelea maonyesho haya. Na ikumbukwe kwamba maonyesho yanatoa nafasi nzuri kwa wadau, hasa wanafunzi ambao wanategemea kujiunga na vyuo vikuu katika mwaka wa masomo 2018 2019. Hawa ndio wadau wetu wakubwa na ndio walengo wakubwa. Wanapatikana katika mikoa yote ya Tanzania. Sasa unapofanya maonyesho kila siku Dar es Salaam, kila mwaka Dar es Salaam, manake unawakosesha wadau wengi zaidi kupata faida ambayo wanaipata wana Dar es Salaam au wanafunzi watarajiwa wa Dar es Salaam. Na faida kubwa ni kwamba wanapata wakati mzuri wa kukutana na vyuo, watendaji wakuu wa vyuo. Lakini vile vile tumetoa mapendekezo mengine kwamba humu ndani, kwa sababu tunatumia vyombo vingi humu vya electronic, vya umeme, na siku hizi tunafanya udahili kwa kupitia mitandao. Kwa hivyo tumewaomba TCU vile vile wahakikishe kwamba mnakuwa na internet ya uhakika, wifi, ili tuweze warahisishe kidogo shughuli zetu za hapa. Na masuala mengine, masuala ya usalama, lakini hasa usalama ukitazama katika eneo zima hizi ili Mwenyezi Mungu atupishie mbali, lakini ikitokea moto ni hatari, hakuna vifaa vya kuzimia moto. Kwa hivyo tumewaomba watazame eneo hilo na katika maonyesho yajayo waweze kuboresha hali hiyo. Lakini tumewambia hata usalama wa vitu vyetu hapa. Tunakuwa na vifaa vingi ambavyo wakati mwingine mnaondoka kidogo, hamwezi mkabeba kila siku, siku nne mnabeba na kurudi na vifaa, inabidi tuviache hapa. Na wakati mwingine tunapata matatizo. Kwa hivyo tuliwaomba vile vile waimarishe. Kwa hivyo tumetoa mapendekezo mengi, lakini ni baadhi yao tu ni hayo. Sisi kama SUMAIT University Zanzibar kwa kweli tunashukuru kuteuliwa kuwakilisha au kuzungumza kwa niaba ya vyuo vikuu vyote na taasisi za elimu ya juu. Na nichukue fursa hii kuwakaribisha wanafunzi watarajiwa waje Zanzibar katika SUMAIT University. Tuna mazingira mazuri ya kusomea. Tuna mazingira mazuri ya kusomea, na hasa ukitaka wale wanaotaka education, basi education maana yake ni SUMAIT University. Lakini vile vile tuko mbioni, tunataka kuanzisha course au program za ujasiriamali kwa wingi. Tunaanza na program kwamba wanafunzi wetu hatutaki baada ya kumaliza chuo Sio waanze kusumbuka kutafuta kazi, lakini tunataka kujenga nani wazungu wanasema nani, creativity, waweze kuwa na uwezo wa kubuni ajira wenyewe badala ya kuwa watafuta kazi, lakini wawe wanatengeneza kazi. Kwa hivyo nawakaribisha wanafunzi wote wanataka kuja SUMAIT waje Zanzibar.